Mbonde rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Na nimegundua kwamba nilichokuja kukulalamikia kilikuwa sio cha kweli. Yaani makosa ambayo amefanya mtu mwingine, nikaja nikakulaumu wewe. Kwa hiyo naomba unisamehe sana rafiki yangu. Nilichukua maamuzi bila kufikiria. Nilivyosikia jambo nikalibeba jumla na kuja kuhukumu, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana rafiki yangu.
Maimbo, wewe ni rafiki yangu
Ndio. Ni kweli.
na ni rafiki yangu wa kitambo sana. Hivyo basi mimi nipo tayari kukusamehe. Ila Maimbo, nitakusamehe kwa sharti langu moja. Nataka unieleze aliyekupatia hizo taarifa ni nani?
Lakini Mbonde, unajua si ni wanaume. Yaani biashara tena ya kumtafuta huyu kasema hivi tuwekane vikao, haya ni mambo ya kike, mambo ya kusutana ni mambo ya wanawake Mbonde. Kwa hiyo sisi tuangalie.
Maimbo, usitaki kuzunguka. Nataka uniambie ni nani aliyekuambia hivyo.
Sawa Mbonde. Lakini na mimi nakwambia aliyoniambia haya maneno, lakini kwa sharti moja, kwamba pindi nitakapokwambia hili linaishia hapa mimi na wewe, unaniahidi hivyo?
Nakuahidi Maimbo.
Alioniambia ni Mbwigo.
Mbwigo.
Ndio.
Mbwigo.
Mbwigo ndo kaniambia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Maimbo, mimi nimekusamehe.
Kweli?
Nimekusamehe kabisa.
Kweli Mbonde?
Kabisa nimekusamehe rafiki yangu.
Asante sana rafiki yangu.
Nimekusamehe Maimbo.
Asante sana rafiki yangu. Sawa.
Mkunga, nimekuja unisaidie chakula, sina chakula na nina njaa. Yaani hata ule kukoroga uji sina nyumbani kwangu, na jana nimelala njaa. Na tatizo langu kuhusu mfalme unalijua. Naomba unisaidie chakula hata kidogo.
Lakini makosa ni ya kwako mwenyewe, sababu wewe hukumfunza mwanao, na ndio maana yametokea matatizo hayo kwa mfalme. Sawa, mimi uwezo wa kukusaidia chakula ninao, lakini nitakusaidiaje chakula? Naweza kukusaidia chakula cha leo tu. Je, na kesho? Ina maana kesho pia utataka chakula.
Nani anataka kusaidia chakula?
Mama Maua kaja kwangu kuja kuniomba chakula.
Huyu hamna kumpa chakula. Huyu hapati chakula mpaka afe. Haya, toka. Naomba uondoke. Na mazungumzo na mkunga.
Vipi? Ndemele yupo ndani?
Ameenda mtoni kuteka maji.
Sasa acha nikudokolee japo kidogo. Sio, nielewa. Kazi yako imefikia pazuri, inaendelea kukamilika, ila kuna kitu kimoja, kazi sasa hivi imekuwa ngumu
Kivipi tena?
hapa, nahitaji kuongeza nguvu.
Nguvu gani tena Mbwigo?
Ila umenielewa nilivyokuambia kama kazi imekuwa ngumu sasa hivi, nahitaji japo kimoja.
Nisikilize, nilishakuahidi kuwa kazi yangu ukiifanya kwa usanifu mkubwa sana nitakupa hata vitatu. Unanielewa vizuri? Sasa basi, naomba kazi yangu uifanye vizuri. Unanielewa?
Sawa,
Jioni naomba uje uchukue chuki baba.
jioni ya leo.
Usiniangushe.
Sawa, acha niende.
Sawa.
Akakamboni. Kuvisha anga.
Mbale. Bwigo. Unajua wewe ni kijana mdogo sana, na habari zinazoenea katika hii himaya ya Maji Moto ni habari mbaya juu yako, na taarifa ulizoenda kumwambia kakaako ni taarifa za kunichafua mimi, na sikujua makusudio yako ni nini hasa mpaka unichafue mimi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi na kakaako ni marafiki, tena ni marafiki wa zamani, na urafiki wetu uliharibika kwa ajili yako wewe. Sasa urafiki wetu umerudiana, na sitaki tena nisikie hizi habari zako tena zinaendelea. Siku nyingine nikizisikia, sitokuonya kama ninavyokuonya hapa, nitakuonya ninavyojua mimi. Umenielewa?
Sawa sawa.
Haya rafiki yangu, leo tunaenda kuchungia wapi hawa ng'ombe?
Ng'ombe tunakuchungia huku mabonde ya mpunga huko, maana kuna majani mazuri.
Maji yapo.
Ndiyo.
Halafu vile ulimuona Uzani kweli?
Kwa kweli leo sijamuona.
Itabidi tukitoka huku twende. Afu leo mmetoa vibuyu vingapi leo ya maziwa?
Rafiki yangu leo tumetoa vibuyu vitano.
He, tumewashinda leo kweli.
Kweli?
Haya, wanaenda mbali wale, twende.
Mtabiri wa himaya hii, nakuhitaji.
Naam. Mtukufu Malkia wa himaya ya Maji Moto. Nile.
Jicho la kenge mumaji. Wewe mtabiri wa himaya hii ya Maji Moto,
Ndiyo mtukufu Malkia.
ni kwa nini mpaka sasa unashindwa kutabiri ndoto ya mwanangu?
Mtukufu Malkia, mi kuna mtu amenizuia.
Ni nani huyo mtu?
Mtukufu Malkia, huyo mtu ni Mdachi.
Mdachi ndo nani katika himaya hii?
Mtukufu Malkia, Mdachi ndo mwenye nguvu kwenye himaya hii kuliko mimi. Ndiyo mtukufu.
Sawa, naenda.
Nimekuleta kwenye mizimu hii ya himaya ya Maji Moto ili kuomba unachokitaka.
Enyi mizimu ya himaya hii ya Maji Moto, nimekuja hapa kwa ajili ya kumwombea Mbogile juu ya ugonjwa wake. Naomba sana muweze kumsamehe Mbogile. Kama kuna alipomekosea juu ya mizimu hii, naombeni mumsamehe sana, maana Mbogile ndio anayepambania familia yake, na si familia yake tu, hata mimi pia namtegemea sana Mbogile, na naomba muweze kumponyesha. Popote penye makosa juu yake mumsamehe, kwa sababu nina ndoto za kuolewa na Mbogile. Na miomba sana mizimu hii ya himaya hii ya Maji Moto, msameheni sana.
Umemaliza?
Ndiyo mtabiri.
Sawa.